Mchungaji, dakika 90 zimetamatika na matokeo upande wa pili nadhani umeyapata, ambapo wengi wenu mlimwachia kazi Azam FC, lakini siku ya leo kama amewadisappoint.
Ni kwanza Azam hakuwa kwenye mahesabu.
Ah, leo hiyo Mmeanza kujikataa mapema hivi.
Azam hakuwa kwenye mahesabu. Ah, Azam hakuwa kwenye mahesabu.
Mchungaji.
Sisi bado tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Nafasi bado ipo.
Tashinda lakini mtani.
Wenyewe anasema iishe mpaka itakapoisha.
Aishi mpaka
Eh, aishi mpaka itakapoisha. Ndio tutakapoweza kusema kwamba Simba anafika nafasi ya pili. Lakini kwa sasa hivi bado tuna nafasi ya kuchukua ubingwa mpaka mechi itakapoisha. Mpira wa miguu una matokeo ya ajabu sana ambayo wewe yanaweza akakufurahisha na akakuuzi. Kwa hiyo hizi mechi mbili zilizobaki, lolote linaweza katokea. Na Simba bado tunawapa nafasi ya kuchukua ubingwa NBC.
Lolote sasa itatokea kwa nani?
Kwa Yanga kufungwa, Simba chukua ubingwa.
Atafungwa na nani? Kuna TRA na kuna JKT.
JKT, JKT iko na timu. JKT anaweza kufunga.
Kwa JKT ndo atafunga. Kwa hiyo kazi imemwachia tena JKT.
TRA anaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo vote kunawezekana. Wewe kwa sababu ni TRA au JKT huwezi kupiga mahesabu kwamba eti Yanga ni bingwa, hapana, mpaka wacheze mechi wamalize. Kwa sababu tumeyaona hayo kwa Dodoma Jiji. Umeona mechi ambayo tumewapa nafasi kwamba Yanga anashinda lakini akapoteza. Kwa hiyo tumeona mechi ya juzi na Azam tena walicheza Yanga akamfungwa. Kwa hiyo kwenye mechi hizi huwezi ukatoa 100% kwambia eti Yanga ni bingwa wakati bado kuna mechi mbili. Mpaka acheze amalize.
Mbona mpa asilimia ngapi Yanga Africans kuchukua ubingwa msimu huu?
Ni 50-50 mpaka sasa hivi.
Ah, 50 kwa 50.
Na 50 kwa 50.
Ah, mchungaji.
Wewe
Singida Black Star mechi inafuata KMC.
ndio hiyo mechi inayofuata Singida na KMC ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, haitakuwa nyepesi. Umeona? Lakini Simba atashinda. Na mechi nyingine inayofuata mechi ya KMC ambayo tunaenda kumalizia kashashuka daraja. Umeona bana? Ndio tunaenda kucheza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ubingwa wa ligi kuu mpaka sasa hivi hauna mwenyewe. Una yeyote anachukua, Simba au Yanga yote anachukua. Kwa hiyo tusimalize maneno. Watu tukaanza maneno tukarudi tena kwa Salamba hapa. Tukashindwa cha kuzungumza. Wewe Salamba ndio ni mtu wa mpira. Umeona bana? Alafu TV ya Salamba inaenda mbali. TV ya Salamba ni ya mpira. TV ya Salamba inaenda mbali. Kwa hiyo sasa tukatoa maneno tukamaliza, alafu mwisho tukapata aibu kwa Salamba tena.
Ah, kwa hiyo shinda kuna dalili za kupata aibu pengine.
Kwa sababu hizi mechi mbili inaweza kuja na matokeo ambayo hata wewe kuyapenda. Yakatokea. Sisi 2002 ilitokea. Simba ilikuwa ya nne ikaja ikachukua ubingwa. Ya nne. Mechi za mwisho ndizo ikaja ikaamua. Kwa hiyo bado safari ni ndefu sana.
Clean sheet nyingine anaondoka nayo Diarra, clean sheet nyingine anaondoka nayo Kasali. Vita ya goalkeeper bora msimu huu unamwona nani pengine atachukua?
Ah, kipa bora, safari kipa bora ikazi. Kwa sababu ukimwangalia Kasari naye kaja vizuri sana mpaka mida hii. Lakini bado Diarra anaonyesha uzoefu wake. Umeona michomo alikuwa anatoa michomo ya magoli. Alikuwa anajaribu kuitoa. Kwa hiyo Diarra bado ni kipa ambaye uwezo wake ni mkubwa. Umeona? Alafu yeye katangulia na misimu karibu minne. Tofauti na Kasari. Kasari ana msimu mmoja. Kwa hiyo naye inabidi tuendelee kumpa muda zaidi ili aendelee kukomaa zaidi.
Wekundu wa Msimbazi leo mmeweza kuondoka na ushindi wa magoli 3 na alama 3 vile vile mkiwa nyuma kileleni. Singida Black Star ndio kituo ambacho kinafuata. Nyie kama mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi mnaangalia itakuwa ni mchezo wa namna gani, hasa ukiangalia mechi ya kwanza kule Singidani, kuna namna ilikuwa imeonekana kama Singida alionewa.
Wala wanakufa. Simba iko bora sana sasa hivi. Simba ni bora.
Singida anakufa.
Simba ni bora sana.
Anakufa ngapi?
Yaani atafunga goli nyingi tu. Yaani Simba sasa hivi kubaki nao ni kazi. Yeah.
Simba sasa hivi?
Kubaki nao mfanye shughuli ya pevu. Hivi hivi huwezi kubaki nao. Simba ana timu bora sana sasa hivi. Na tumeimarika sana. Sio tu tumechelewa hapo nyuma.
Mchungaji.
Sasa hivi ndio tunakumbuka mechi yetu ambayo tulitoa sare tulifungwa.
Sasa hivi ndio mnazikumbuka.
Hata ile mechi na Mtibwa hii, ile ambayo tulitoa sare hapo. Ina maana ile mechi tumeshinda leo tulikuwa tunaongoza ligi. Yeah.
Unalipi sasa la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao tayari baada ya mechi dhidi ya Azam FC ndio walikuwa wanaitazamia kwa ugumu, wakaanza kushangilia kwamba tayari sasa wao ni mabingwa? Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Bado wana shughuli mpevu. Wasimalize maneno, ndio alikuwa nakwambia. Wasimalize maneno alafu wakashindwa kuzungumza kwa Salamba. Kwa sababu ukimaliza maneno mwisho siku utashindwa kuzungumza. Leo unaambia Yanga bingwa, kesho kutwa anafungwa. Simba hajachukua bingwa, maneno yako sura yako utaweka wapi? Kwa hiyo watu waendelee. Wana Yanga bado waweke subira mpaka mwisho. Na wana Simba waweke subira mpaka mwisho. Matokeo ya mwisho ndio yatakayoamua nani atakuwa bingwa.
Kama mwaka jana ilikuwa tofauti ya alama moja,
Ya kama mwaka jana ilivyotokea. Lakini matokeo ya mwisho ndio yanakuja kuamua nani anastahili kuwa bingwa.
unaona yakijirudia.
Kwa hiyo mechi za mwisho ndio zitakazoamua nani atakuwa bingwa.
Ukiambia neno moja kwa mashabiki, kwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi kubakia hizi mechi mbili dhidi ya KMC na dhidi ya Singida.
Focus ile ile ulianza nayo. Focus ile ile kasi ulianza nayo ndio inabidi uende nayo mpaka mwisho.
Zaidi hapo aendelee mpaka mwisho, hizo mechi mbili zilizopita hizo nao wamalizie, basi tufanye vizuri zaidi.
Fanye vizuri.
Yaani mechi zilizobaki hizi mbili watumie nguvu kubwa kama walivyotumia mechi zingine, washinde, na bahati nzuri wacheza KMC zote.
Man of the match kwa upande wako alikuwa ni nani?
Siku kwa upande wa Simba huyu nani, mimi kwa mimi moyoni mimi nani namkubali sana, anafanya kazi kubwa sana leo. Ndio. Rushine
Akatumbuiza goli la kwanza.
Anafanya kazi kubwa sana.
Kwa upande wa Young Africans,
Kwa Yanga Afrika wangempa nani huyu nani huyu aliyefunga goli la pili.
Goli la pili. Goli la kwanza Baka, goli la pili Dube.
Sio Dube.
Dube katoa assist Depo.
Depo wangempa Depo leo. Kidogo leo kaonyesha uhai.
Ila umeona Pacome leo kawanyamazisha.
Lakini nani leo Depo kaonyesha uhai kidogo. Hata mwana alioingia kaonyesha uhai.
Depo au Kaonyesha uhai.
Nani? Pacome.
Mbona uhai ulikufa?
Katikati hapa kwa ameshasinyaa. Pacome kaonyesha kitu kizuri leo.
Unaona katoa ujumbe gani sasa ile?
Ni kwamba akikaa muda mrefu akipumzika anakupa kitu. Mechi mfululizo zinamchosha.
Mara kwa mara.
Kwa mara. Umri alionao anachoka.
Hata msikia leo alifeli wapi?
Nani?
Azam FC.
Mzidiwa kimpira. Alafu wewe, alafu coach referee goli la pili ilikuwa sio sawa. Ilikuwa sio penalty ile.
Si alichezwa faulo? Hujaona kama Depo alicheza faulo?
Aliucheza mpira.
Bana, atachezaje mpira wakati ulikuwa mbele?
Aliucheza mpira, aliucheza mpira.
Mchungaji.
Arakija bado ana hasira na sisi.
Hasira na nyinyi.
Bwana alipizia upande huo.
Ulimfanyia nini?
Hatutaki acheze mechi zetu.
Anataka Shukrani sana.
Mechi zetu hatutaki acheze. Asante sana.